Mimi ni clearing agent hapa Busia border. Gari imetoka Uganda KCG 151R na ilikuwa inakuwa cleared na OC. As OC sahii ni clearing agent. Wametofautiana na wenzake wadogo. Gari haina document yoyote. Gari irudi kwa scanner na ikuje na proper document. Gari mpaka saa hii iko ndani ya yard, na tunashuku gari, criteria iko ya gari kupita boda. Gari iwezi kuwa cleared na mkubwa bila document, bila clearing agent na yeye ni OC. Tunashuku kama hiyo gari imebeba kitu mbaya inataka kwenda kuumiza Wakenya ambaye ni innocent. Tunataka hiyo gari ifunguliwe hapo, gari ifanywe 100% verification ili sisi clearing agent fraternity tujue gari imebeba mzigo ya mtu binafsi, sio weapon, sio skuru yoyote, sio nini kutoka nchi jirani. Tunaomba hayo ifanyiwe haraka iwezekanavyo, la sivyo sisi kama clearing agent hatutaruhusu gari hiyo ipite na mzigo ambaye hatujui ni nini.
Na ilisafirishwa kwa njia gani?
Na vile labda gari ilikuwa
Pengine ilikuwa na nini?
O, gari ilitoka Uganda na security officer ya Uganda ndio walikuwa wamepea gari hii. Saa hii ilikuwa inakuwa cleared na OC. OC alikuwa apee yao security GSU ndio ipeleke gari. Gari wametofautiana na wenzake, gari iwezi enda na nini, iwezi toka kwa yard bila documentation. Lakini tunashukuru maofisa ambaye walisimama kidete na kutaka document ya hiyo gari. Mungu awaongezee siku na waongezewe mamlaka, sababu hao ndio wanajali wa Kenya wenye walikuwa wanataka kupitisha hiyo gari kinyume na sheria. Hata tunaomba kama hiyo gari itapatikana ni gari ya imebeba magendo ya kuua Wakenya, atolewe hapa kwa border with immediate effect.
Hao maofisa ni wale polisi wa Kenya ndio wamesaidia.
Polisi wa Kenya ambaye wengine ni constable ndio wamesaidia, ambaye tutataja jina yao hapa.
Na labda mkiuliza maafisa.